Katika kutekeleza wajibu wako huo mpaka sasa hivi umekutana na changamoto gani?
Changamoto kwa kweli sio nyingi. Changamoto zilikuwa usiku wakati tunatafuta kaya maalum, kama vile tulipokuwa kwenye magesti. Unaweza ukasimama mahali ukagonga usiku, wao wengine wanahisi labda wamevamiwa na nini, lakini huku tunagonga huku tukiwaambia sensa sensa, wakisikia hilo neno mara unasikia mtu ameitika. Basi tunawaambia tunaomba mtoke tuhesabiane hapa nje. Basi kwa ujumla tulipata ndio tulivyofanya. Kwa kweli tumekesha mpaka saa 4, kutoka saa 6 usiku hadi saa 4 asubuhi tuko tunamalizia. Tumekuja kumalizia kwenye hospitali. Wengi wapo, wengine walikuwa wanauliza vipi, mbona hamjafika? Nikamwambia tumeshaanza na tutafika, kila mmoja huduma hii itampata, ni mlango kwa mlango.
Yes. Kaeni tu, yani kaeni kabisa. Tusipoteze network ambayo ilikuwepo. Asante. Habari za leo mama? Una amani? Safi kabisa. Hasa ukiangalia mwenyekiti wako yuko hapo. Si ndio? Mimi nia yangu nataka nifahamu tu mama, si ulisikia zoezi hili tumelitangaza muda mrefu, si ndio eh? Na baadaye ukasikia kuna makarani watakuja kuongea na nyie, si ndio? Ehe, kulikuwa na kitu ambacho kichwani kinakupa picha ya karani alivyo na alivyotakuwaje maswali. Je, ulivyomuona alivyofika na hali ya maswali ya kuuliza, picha ikoje? Ni kawaida eh? Kuna maswali yote magumu amekuuliza?
Eh, hapana.
Si yote yako sawa?
Ni maswali ya kawaida kwa sababu sio mara ya kwanza ya sensa hii.
Safi kabisa.
Eh.
Safi kabisa.
Mm.
Lakini nimekuona una vitambulisho, mbona una vitambulisho viwili?
Cha kwangu na cha mume wangu.
Ah, amekuachia taarifa zake.
Eh.
Kabla ya kuchukua kitambulisho hiki uliambiwa bwana, siku nikija uwe na kitambulisho hicho, au ndio umechukua sasa hivi baada ya karani kufika?
Ni baada ya karani kufika.
Ndio. Okay.
Akaniambia nivichukue vitambulisho.
Safi kabisa.
Mm.
Naitwa Husna Hamza Mayuana.
Ah, hii ni kaya yako ya ngapi leo tokea umeanza, toka ulivyoanza?
Ya 13.
Ya 13.
Ndio.
Naomba uzoefu wako katika kaya ya 13.
Ndio.
Umeonaje kazi?
Kwa kweli kazi ni nzuri, watu wako aware, nadhani tayari wenyekiti, viongozi wao tayari walikuwa na taarifa, waliweza kuwapa wanakaya wao.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli kazi imekuwa ni nyepesi.
Ndio.
Hata unavyokuwa unahojiana na mtu tayari unajua kabisa huyu ana taarifa kuhusiana na sensa.
Makarani ambao wameandaliwa vizuri kwa kushirikiana vizuri na wenyeviti wa mitaa waliweza kuanza zoezi hili katika ngazi ya kaya, na kitu kikubwa kizuri, wamepata mapokezi mazuri sana na wanakaya, wale viongozi wa kaya, na hivi kupelekea wepesi wa kufanya zoezi lao. Na kitu nilichofarijika ni umahiri wa wanakaya katika kujibu maswali yale ya msingi ambayo walikuwa wanaulizwa kwenye doso lile kuu. Na kitu kingine ambacho nimefurahishwa sana ni ushirikiano mkubwa kati ya makarani na wenyeviti wa mitaa ambao ulianza kutoka tarehe 21, tarehe 22 walivyofanya doso lile la jamii. Lakini niliangalia pia kwa wale ambao hawatapata nafasi ya leo kuhesabiwa inakuwaje. Kuna mipango ya madhubuti kabisa imefanywa katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya nyumba kuhakikisha yule ambaye hajahesabiwa leo anapata nafasi ya kuhesabiwa kwa kuwa na mahusiano ya karibu kati ya mwenyekiti wa mtaa na familia kumpa taarifa. Lakini pia nimetaarifiwa na kuona wale makarani walishapita kwenye nyumba zote na kuacha karatasi ambayo itakuwa inawacha taarifa za msingi. Endapo yule kiongozi wa kaya hata kuwepo, basi taarifa za msingi zitakuwa zimebaki pale, ikiwemo namba ya simu. Ile itamrahisishia yule karani kumpigia simu kujaza zile takwimu za msingi ambazo atakuwa anazihitaji. Lakini lingine niliona niangalie uwezo wa vishikwambi vyetu, kwa sababu sensa ya mwaka huu ni ya tofauti kabisa na sensa zote tano zilizopita, kuwa tunatumia vishikwambi ambaye ni ya kidijitali. Lakini nimeona mpaka sasa hivi sijapata taarifa kishikwambi chochote kilichozimika au kilichokwamisha kukusanya taarifa ngazi ya kaya. Hii inanipelekea kuwa ufanisi mkubwa wa kukusanya taarifa kidijitali tuna uhakika nalo.
Tunasema kama ulivyosema leo ni siku ya kwanza, lakini tumeanza na siku ilipoanza, yani saa 6 usiku, ambapo jana saa 6 usiku kulikuwa na utaratibu wa kupata takwimu za sensa kwa wasafiri Na kwa watu ambao wamelala kwenye nyumba za kufikia wageni, lakini pia kuna watu wanaolala katika maeneo ya stendi na maeneo mengine. Tuliwahoji hao kwa dodoso maalum, ambapo kuanzia jana saa 6 usiku tulikuwa na utaratibu, tulikuwa na makarani katika manispaa ya Shinyanga na manispaa ya Kahama ambao walikuwepo barabarani kwa ajili ya kuhakikisha wasafiri wote ambao watakuwa wanasafiri kuanzia saa 6 usiku mpaka asubuhi, wengine wanafika saa 8 au asubuhi katika maeneo wanayoenda, wanapata fursa ya kuhesabiwa hasa wanapofika katika mkoa wetu. Lakini pia leo asubuhi ambapo ndio tulikuwa tunaanza dodoso kuu la sensa, kwa maana kwamba kuhoji dodoso kuu la sensa katika kaya zote zilizopo katika mkoa wetu wa Shinyanga. Tumeanza vizuri na tumepata ushirikiano mkubwa kwa viongozi kwa maana kwamba wenye viti wa vitongoji na mitaa, lakini pia wajumbe mbalimbali, kwa sababu katika maeneo ya mjini pamoja na wenye viti wa mitaa bado tuligawa, pamoja na mitaa tumegawa katika maeneo madogo madogo tunaita enumeration areas au maeneo ya kuhesabia, ambapo kila eneo linakuwa na mtu. Kwa kiujumla kila karani anakuwa na kiongozi ambaye anatembea naye kumuelekeza na kumtambulisha katika kaya. Zoezi linaendelea vizuri na mpaka sasa hivi hatujapata changamoto yoyote. Tunaendelea kuwasiliana na waratibu katika ngazi ya halmashauri na manispaa kuona kama kuna changamoto yoyote imejitokeza, lakini zoezi linaendelea vizuri. Ni zoezi endelevu. Leo ni siku ya kwanza ya zoezi la sensa, na katika siku zote zinazofuata siku 6 kwenye yale maeneo ya kuhesabia ambayo nimekueleza awali, makarani watarudi tena. Kwa hiyo inawezekana mtu leo kwenye kaya yake hajatembelewa na karani wa sensa, kwa maana kwamba katika eneo alilopo karani ameanzia eneo jingine, lakini kutakuwa na siku ya leo na siku ya kesho mpaka tarehe 28. Kwa hiyo cha msingi ambacho naomba na kusisitiza ni kwamba watu waache taarifa zao za msingi, kwa mfano zile za umri na vitu vingine.